الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم نشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea tena na mfululizo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu Mola wetu anatuwafikisha nacho. Tulisimama katika aya ya 60 katika darasa lililopita katika muendelezo wa darsa zetu katika Suratul Israi. Katika aya hiyo ya 60, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimalizia aya hii kwa kusema, wama ja'alna ar-ru'ya allati araynak illa fitnatan linnasi, kwamba ile safari ya Isra na Miiraji ambayo Allah alimkirimu mja wake Nabii Muhammad, safari ambayo hakuipatapo kiumbe yoyote katika viumbe wa Allah ukimuacha Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, anaizungumza safari hiyo Mwenyezi Mungu illa fitnatan linnasi, anasema safari ile Mwenyezi Mungu ameileta uwe mtihani kwa watu. Na kweli hivyo ndivyo ilivyo ikawa. Baadhi yao walirtadi hali ya kuwa tayari walikuwa Waislamu, lakini Mtume alipowaambia safari hii ya kutoka Maka mpaka Palestine na kutoka Palestine mpaka huko mbinguni, wengi wao au wachache walipatikana kutokumwamini Nabii Muhammad juu ya ukweli wa hilo, ikapelekea watoke katika Uislamu. Lakini miongoni mwao kama akina Abu Bakari na mfano wao ndio walizidi kuthibiti katika iman na kumwamini Nabii Muhammad kuwa ni mtume wa haki. Ndiyo Mwenyezi Katika aya hiyo anasema wama ja'alna arruya allati arainak, hatukuifanya ile ndoto yako ya umacho ya safari yako ya Isra na Miiraji illa fitnatan, isipokuwa tuliifanya safari ile kuwa ni mtihani linnasi, kwa wanadamu. Lakini katika jumla ya mitihani aliyoileta Allah kwa wanadamu, washajarata almal'unata fil Qur'ani, na habari alizozieleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kuhusu shajaratu zaqum, ambao ni mti unaoota katika Jahannam, unazaa ndani ya Jahannam, na watu wa Jahannam watakula matunda yake. Kwa kawaida na akili zinavyofahamu, mti huunguzwa na moto, lakini ajabu ya mti huo kwamba unanawiri na kuzaa matunda hali ya kuwa umo ndani ya Jahannam. Huu nao ni mtihani miongoni mwa watu hawakuamini na wakaukataa Uislamu, wakiona kwamba mtume wake anazungumza habari zisizoingia akilini. Kwa hivyo Allah ndiyo anasema washajarata almal'unata fil Qur'ani, nao huu Mwenyezi Mungu ameuzungumza ukiwa ni fitna. Anasema hivyo wanukhawifuhum. Tayib, anasema subhana wanukhawifuhum, na sisi tunapoleta miujiza, tunapoleta mambo yaliyokuwa siyo ya kawaida, maana yetu ni kuwahofisha wanadamu. Fama yaziduhum, lakini kwa wale wasiokuwa na imani, miujiza au mahofisho anayoyaleta Allah subhanahu wa ta'ala hayawazidishii wao illa tughyana, isipokuwa kuzidi kupindukia mipaka na hukumu za Allah, tena tughyanan kabira, upindukiaji wa mipaka ya Mwenyezi Mungu ulio mkubwa. Sasa subhanahu wa ta'ala analeta mawaidha kwa wanadamu, anasema wa idh qulna lilmalaikati, Muhammadi, kumbuka uwakumbushe ummati wako pale Mola wako subhanahu wa ta'ala aliposema kuwaamrisha malaika watukufu, aliwaambia usjudu li Adama, msujudieni Adamu alayhi salam, mpeni heshima Adamu alayhi salam. Fasajadu, malaika wote wakatekeleza amri hiyo ya Mola wao, illa Iblis, isipokuwa Ibilisi laanatullahi. Yeye Ibilisi hakutekeleza amri hiyo ya Mola wake. Sio tu hakutekeleza, akaleta na kibri. Qala, akasema aasjudu, hivi mimi kwa sharafu yangu, hivi mimi kwa utukufu wangu, hivi mimi kwa nafasi yangu ndiyo nimsujudie liman khalaqta tina, kwa yule kiumbe ambaye wewe umemuumba, asili yake anatokana na dongo. Sharafu yangu mimi, khalaqtani min nari, huyu umemuumba kwa dongo. Umefikiri mara ngapi? Maana yake anamwambia Mola wake aliyomuumba, hujui nafasi yangu. Umefikiri mara ngapi mpaka mtu aliyosharifu amsujudie na kumwamkia mtu aliyo chini yake kiutukufu? Tayib, wa idh qulna lilmalaikati, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamuamrisha Nabii Muhammad akumbuke na awakumbushe ummati wake uadui wa Firauni, hasadi za Firauni, Ukatili na ukafiri wa sheitani Ibilisi pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala lilmalaikati, kuambia malaika usjudu li Adama, msujudieni Adam. Fasajadu, malaika wote wakatekeleza amri ya Allah, illa Iblis. Na neno hili usjudu li Adama ikaja fee, maana yake baada tu ya amri, kilichofata ni utekelezaji wa hilo agizo. Ndio usjudu li Adama, msujudieni Adam. Fasajadu, malaika wote wakasujudi sujuda linhinai, sijida ya taadhima, ya kuinama, sio ya kuweka paji la uso katika ardhi. Ilikuwa ni sijida ya heshima baada ya sharaf aliyopewa Nabii Allahi Adam, na haswa kuhusiana na suala zima la ilmu. Aliwaambia Mwenyezi Mungu malaika, ambiuni bi asmai haulai, hapa kuna vitu musammayati, nataka muniambie majina ya vitu hivi. Kuna vitu hapa musammayati, munambie kazi za vitu hivi. Malaika wakamwambia Mola wao, la ilma lana illa ma allamtana, sisi hatuna tunachokijua isipokuwa kile ulichotufahamisha ndiyo tunachokijua. Allah tabaraka wa taala akamwambia Nabii Allahi Adam, ambiuhum bi asmaihim, basi waambie majina ya hivi musammayati. Falamma ambaahum bi asmaihim, alipowakhabarisha majina ya vile musammayati, qala, Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, alam aqul lakum, niliwambia kwamba nitamuumba kiumbe ambaye atachukua nafasi ya uongozi na kupitisha hukumu zangu, nitamuweka katika ardhi yangu. Nyinyi mukasema mlioyasema, leo mmeona. Ndio akawaamrisha usjudu li Adama, msujudieni Adam malaika. Fasajadu illa Iblis, wakasujudi isipokuwa Ibilisi alayhi la'natullah. Ay udhkur ya Muhammad hina amarna almalaikata bisujudi li Adama, wamsujudie Adam sujuda tahiyatin. Sijida hii ni sijida ya maamkizi, wa takrimin, sijida hii ni sijida ya heshima. Fasajadu kulluhum, malaika wote wakasujudi, illa Iblisa stakbara wa aba, alifanya kibri na akakataa. Iftikharan ala Adam, alifanya hivyo kwa kujifahari juu ya Nabii Allahi Adam, kwamba yeye Iblis akijiona kuwa ndiyo kiumbe bora na haiwezekani yeye kumsujudia Adam, wahtiqaran lahu, na kumhakirisha Adam alayhi salam. Katika sura ya pili aya ya 34 Allah anaelezea kisa hicho, anasema illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Imma kana hii ya istimrar, toka inakotoka huko, Mwenyezi Mungu ana ilmu ya kwamba Iblis pamoja na ibada alizozifanya, lakini yeye anamjua kuwa ni kafiri, ndio wakana minal kafirin. Toka asli Ibilisi ni kafiri, pamoja na kwamba alifanya ibada nyingi hapo kati. Au wakana minal kafirin, kwa kukataa kutii amri ya Allah, kuanzia hapo akawa miongoni mwa makafiri. Aya nyingi zinamzungumza hivyo Ibilisi. Katika aya nyingine anatangaza kumfahamisha Mola wake, Unanambia nimsujudie Adam? Ana khairu minhu, mimi ni mbora kuliko Adam. Khalaqtani min nari, mimi umeniumba kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tin, kaifa yasjudu alfadilu ala almafdhuli, vipi aliye bora amsujudie aliyekuwa chini yake kwa ubora? Hili haliwi, anamkatalia Mola wake. Na kilichomfikisha hapo Ibilisi lain ni hasadi, hasadi kwa Adam. Tayib, qala, Ibilisi anamjibu Allah subhana, aasjudu, hivi kweli mimi nimsujudie? Hamza hiyo istifham ala tariqati linkar, kwamba haiwezekani mimi kwa nafasi yangu kumsujudia liman khalaqta tina, kwa yule ambaye umemuumba, ambaye asili yake ni dongo. Anasema mfasir, istifhamun inkariyun, istifhamu hii ya ukanusho, ay aasjudu ana aladhimu alkabir, hivi kweli nisujudie mimi aladhimu mtukufu alkabir, lihadha dhaifi alhaqir, kwa huyu dhaifu haqiri alladhi, ambaye khalaqtahu min at-tin, ambaye yeye umemuumba kutokana na dongo. Kaifa yasihu lilali, vipi itakuwa sawasawa na kusihi kwa muheshimiwa, an yasjuda lidani, kumsujudia na kumpa heshima aliyo chini. Hili haliwezekani. Qal, baada ya kutimuliwa Ibilisi kutokana na nidhamu zake mbovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia basi, ukhruju fa innaka rajim. Qala, alisema Ibilisi, araaituka, ndiyo eh? Ha? Araaitaka, na kufahamisha, hadha alladhi, huyu ambaye karamta alayya, uliompa heshima na daraja dhidi yangu, la in akhartani, kama mimi utanipa muda wa kuishi, ila yaumil qiyama, nisife mpaka siku hiyo, la ahatanikanna dhurriyatahu, nitawabena watoto wake, nitawafanyia figisu figisu, nitawaelekeza siko watoto wake, illa qalila, isipokuwa wachache sana ambao wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umewaamua kuwahifadhi waja hao, lakini watoto wake mimi nitadili nao, hawatakutambua wewe na kukusujudia. Tizama kibri cha Ibilisi, alikwisha kuteleza, alikuwa na nafasi ya kuleta tauba, badala yake anazidi kuleta kibri, pamoja na jeuri anazozileta. Kumbe uhai wenyewe na nafasi yenyewe bado anaitegemea kwa huyo anayemletea jeuri. Ndiyo anasema Ibilisi, qala araaituka, nipe habari, unaonaje? Hadha alladhi, huyu Adamu ambaye karamta alayya, uliomfanya mtukufu na muheshimiwa dhidi yangu. Ay qala Iblisu lainu jaraatan ala rabbi, kwa kufanya ujasiri kwa Allah mtukufu, wa kufran bihi, na kwenda kinyume na amri zake. Atura, unaonaje? Hadha almakhluqu alladhi, huyu makhluqu ambaye fadaltahu, umemfanya kuwa bora, alayya, dhidi yangu, wajaaltahu, ukamjaalia kiumbe huyu akrama minni indaka, yeye ni mtukufu kuliko mimi mbele yako. La in akhartani, wallahi nakuapia kama utanipa uhai ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu, kwa hakika nitawabena kizazi chake, illa qalila, isipokuwa wachache. Ai la in andhartani, kama utanipa muda, wa abqaitani, na ukanibakisha, hayyan ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama, la astaasilanna dhurriyatahu, nitawamaliza kizazi chake, bil ighwai, kwa kuwapoteza, wal idhilali. Imamu al-Qurtubi anasema aqsama aduullah, hapa ameapa adui wa Mwenyezi Mungu. Faqala lirabbihi la in akharta ihlaki, kama utachelewesha kuangamia kwangu, ila yaumil qiyama, la astaasilannahum, wallahi ntawamaliza, wala astamilannahum, nitawapondosha, nitawapotosha, wa adhallannahum, nitawapoteza, illa qalilan minhum, isipokuwa wachache kabisa, hao ndio watakaobaki salama. Qala, Allah mtukufu akamjibu Ibilisi, idhhab, nenda zako, nenda, faman tabi'aka minhum, hao watakao kufuata katika hicho kizazi cha Adam, fa inna jahannama, hakika ya jahannam, jazaukum, ndiyo malipo yenu mtakakokwenda kutumikia yale maasi mtakayoyafanya katika dunia, jazaan maufura, malipo yaliyokamilishwa, malipo yaliyokuwa hayana mapungufu. Kwa hivyo wewe nenda katafute wanachama utakaowapata, utakwenda nao katika moto wa Jahannam, hata kama ni kizazi cha Adam, hao watakuwa wafuasi wako. Kwa hivyo mtu yoyote atakayemfuata sheitani ajielewe kwamba yeye na sheitani watakwenda katika Jahannam, kwa sababu Jahannam Ibilisi ni mali yake. Ukiamua kuishi naye utakwenda kuishi naye katika moto wa Jahannam. Tayib. Qala, Allah mtukufu anamwambia Ibilisi, idhhab, nenda Ibilisi, juu yako laana, faman tabi'aka, yoyote atakayekufuata. Man ismu am limaudhuu lahu am, faman tabi'aka, awe mweupe awe mweusi awe mnene awe ana cheo awe ana mali awe ana madaraka, yoyote atakayefuata nyayo za sheitani, Mwenyezi Mungu anasema fa inna jahannama jazaukum, jahannamu ndiyo malipo yenu. Wale wote watakaomfuata sheitani. Wafuasi wa sheitani ni wale wanaokwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hao waelewe kwamba watakwenda na sheitani katika moto wa Jahannam. Fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura. Qala rabbu jalla wa ala idhhab faqad andhartuka, nenda nimekupa huo muda. Wabdhul juhudaka fihim, toa juhudi zako zote unazoweza kwa hao watoto wa Adam. Faman ata'aka min dhurriyati Adama, atakayekutii katika watoto wa Adam, fa inna jazaaka wa jazaahum, malipo yao na malipo yako, malipo yao na malipo yako, naru jahannam, ni moto wa Jahannam, jazaan kamila, ni malipo yaliyokamilika, wafira, yenye kutosha, la yankusu lakum minhu shay'un, hakitapungua Chochote katika moto huo. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi katika tafsiri hii anatafsiri kwa kusema wal amru fi idhhab amru ihana. Amri hii Mwenyezi Mungu alipomwambia Ibilisi idhhab, hii amri ni ya udhalilishaji. Mungu anamdhalilisha Ibilisi kutoka katika daraja alizofikia, akaitwa Abasajida, akaitwa Azazil, akaitwa vyeo vikubwa vikubwa. Leo anaporomoshwa katika nafasi hiyo na kufukuzwa. Maana ya amri hiyo ni amru ihana. Wal maana ijhadi juhudaka faqad andharnaka, tumekupa huo muda unaotaka. Unadhani kuishi muda mrefu ndiyo kusalimika na adhabu ya Jahannam? Si kweli. Allah akaendelea kumwambia Ibilisi, wastafziz man istata'ata minhum bisautika, mdhalilishe, umpige kampeni. Istafziz, lugha nyepesi, mpige kampeni upate wanachama. Manistata'ata, kwa kila yule ambaye utaweza kumpiga kampeni, mpige kampeni. Minhum, katika wao, bisautika, kwa kutumia sauti zako. Ai istakhfif, mdunishe na umdhalilishe. Wastajhil, mfanye mjinga. Waharik, muhimize. Man aratta, yule unayemtaka. Antastafizahu, kumfanya, kumsukuma na kumuhimiza. Fatukhdiahu, ukamkhadaa na kumdanganya. Biduaika, kwa kumwita kwako. Ila alfasadi, kwenda katika mambo maovu. Fanya kila unaloweza. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anaitafsiri aya hii kwa kusema wastafzizi man istata'ata minhum bisautika, anasema sautuhu, sauti ya Ibilisi, kullu da'in, ni sauti ya mtu yoyote anayelingania, yad'u ila maasiyatillah, anayewalingania watu kwenda katika maasiya ya kumwasi Allah, iwe anatumia chombo cha habari kama TV, redio na kadhalika, au amepanda keri, amefunga mabomba barabarani, akawa anawatangazia kuna mwanamuziki mahir atakuja katika visiwa vya karafuu, atafanya show hapa kwa muda wa siku 3, kiingilio kitakuwa 20,000, lakini mlangoni utapewa na chupa 2 za Kibo Gold. Huyu anayetangaza hivyo, huyo ni sheitani. Kwa hivyo yeye mwenyewe na wale watakaofuata tangazo hilo, hao wote wataungana na Ibilisi kwenda katika moto wa Jahannam, katika siku ambayo sio mali na watoto vitakavyomsaidia mtu. Kwa hivyo Ibn Abbas anasema sautuhu kullu da'in yad'u ila ma'asiyati llahi, kila mlinganiaji anayewalingania watu katika maasiya ya kumwasi Allah mtukufu subhana. Ama Imamu Mujahid katika wafasiri yeye anasema swautuhu, sauti ya huyo Ibilisi hapa duniani kwa sasa, alghinau, ni waimbaji, wawe wataarabu, wawe wa bongo flava, wawe wa vyovyote vile waimbaji, walmazamiru, na matarumbeta, magita, wallahu, na mambo ya michezo isiyokuwa na maana. Wote hao ni walinganiaji wa Ibilisi. Wanatuambia hivyo wana wazuoni. Alafu Allah akaendelea kusema wajlubu alaihim bikhailika warajlika, anasema aisiha alaihim Biawanika, wavute uwanyanyulie sauti kupitia wasaidizi wako, wajunudika, na majeshi yako, min kulli rakibin, kwa kupitia aina zote za vipando, ndio bikhailika. Kwa wakati huo ilikuwa farasi, warajilika, hata kwa kutembea kwa miguu, wakawa wanapita mitaani kutoa matangazo ya hayo mambo yasiyokuwa na maana. Basi wewe piga kampeni uwavute watu kwa kupitia njia hizo ambazo wewe unawaweza. Allah anasema washarikuhum, shirikiana nao hao wa kizazi cha Adamu watakaokutii fil amwali, katika mali zao, wal auladi, na katika watoto wao. Ai ij'al li nafsika, jaalia kwa nafsi yako, shirkatan fi amwalihim, kuwa na ushirika katika mali zao, wa auladihim, na kuwa na ushirika katika watoto wao. Wanatuambia wafasir, amal amwalu, ama mali kushirikiana na Ibilisi, fabikasbiha minal haram, mali yoyote atakayoichuma mtu kwa njia ya haram, mali hiyo anashirikiana na Ibilisi, ima kwa kuvunja mlango au kwa kuongeza sifuri, au katumwa akanunue magari Ulaya, magari yamenunua kwa dala 200, yeye akatwambia dala 400 kila gari moja. Hao wote hao wanachuma kwa njia ya haramu na watakwenda motoni, hakuna shaka yoyote, hakuna shaka yoyote. Wewe ongeza sifuri hapo ulipo, fanya dhulma yoyote utakayofanya, utaongozana na Ibilisi kwenda motoni. Leo chuma. Mshairi mmoja anasema khudhu binasibin min sururin wa ladhatin, chukua fungu la furaha na mambo ya kuburudisha katika dunia yako, lakini fakullun, kila kimoja, wa in tala almada, hata kama muda utakuwa mrefu, kama uko katika nafasi ya uongozi utaishi utakavyojaliwa, kama mali utaishi utakavyojaliwa, lakini uelewe yataraswamu, hivyo vitu vina mwisho baba, eh? Vina mwisho baba. Fanya utakavyofanya leo, inawezekana sauti yako ikatiiwa, sauti yako ikafanyiwa kazi, watu wakafanya watakayofanya kwa ajili ya kukunusuru wewe, lakini elewa vitu hivyo vina mwisho baba. Kuna siku utakwenda kujibu masala hayo peke yako. Tunakwenda pamoja. Washarikuhum fil amwali wal auladi, amma al amwalu fabikasbiha min al harami, sio kuchuma tu, wa infaqiha min al maasi, na kuitumia mali katika njia za maasi ni kushirikiana na Bilisi laanatullah. Wa amma al aulad, ama watoto kushirikiana na Bilisi, fabitahasini ikhtilati arrijali bin nisai, ni kule kuona vizuri mchanganyiko wa wanawake na wanaume, pengine wakawa wananengua pamoja, pengine wakawa katika jambo lao, sheitani anaingia hapo katikati, hata yakthura alfujur, mwisho wake maasi yanakuwa mengi, wa yakthuru auladu zina, na watoto wanaotokana nje ya ndoa wanakuwa wengi kwa sababu ya ule ukaribu wa wanawake na wanaume. Ajabu kubwa, usishangae katika baadhi ya vipindi, katika baadhi ya nchi, huwa nyumba moja wanalala wanawake na wanaume, wenyewe wana mipango 50, 20, 30, wanakaa katika nyumba moja wenyewe, wako kambi fulani. Wallahi, humo ni maasi na uchafu. Basi hao ikhwanu shayatin. Wa kana shaitanu lirabbihi, anaendelea kusema subhanahu wa ta'ala, ndio waduhu Waiduhum na waiduhum, wape ahadi, wape ahadi, anaambiwa Ibilisi. Lakini Mungu anawaambia wanadamu, wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, ahadi zote za sheitani ni udanganyifu. Asikudanganye lolote Ibilisi, asije kwa lugha yoyote ukamfikiri labda Ibilisi anakutakia kheri fulani. Ibilisi hakutakii kheri wewe mwanadamu hata mara moja. Kwa hivyo ndio Allah anatuambia wama yaiduhum, hana ahadi Ibilisi anazowaahidi wanadamu illa ghurura, isipokuwa ahadi za Ibilisi ni udanganyifu. Iduhum bilwuudi, waahidi ahadi za uongo, almughriyati alkhadiati walamani alkadhiba, na wape matumaini hewa, kalwaadi bishafaati alasnam, kama vile Ibilisi alivyowaambia washirikina, masanamu yenu yatakuja kuwasaidia siku ya Kiyama, yatakuombeeni. Walwaadi bilghina min almali alharam, na kuahidi wakati wa kutafuta usiangalie uhalali na haramu. Ukiangalia uhalali na haramu wakati wa kutafuta, wewe utakufa maskini. Wewe wakati wa kutafuta usijali, zoa huku zoa huku, ukimnyonga huyu ukamuua huyu, ukifanikisha sasa unaweza ukakaa tena ukaleta istighfar. Ibilisi kampeni zake hizo. Lakini Mungu anatuambia wama yaiduhumu shaitanu illa ghurura, anasema hivyo Mwenyezi Mungu. Imekuja katika aya nyingine, Ibilisi mwenyewe anasema fabiizzatika, sura ya 38, fabiizzatika, na apa kwa ushindi wako ya Allah, la ughwiyannahum ajma'in, mimi nitawapoteza wote, illa ibadaka almukhlasin, isipokuwa waja wako wateule, hao watakuwa katika salama. Aya nyingine anasema la aquudanna lahum, mimi nitakaa kuwazuia wao siratakal mustaqim, katika njia yako iliyonyoka mimi nitakaa. Thumma la atiyannahum, kisha nitawaendea kizazi cha Adam, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aimanihim, na upande wao wa kulia, wa an shamailihim, na upande wa kushoto, wala tajidu aktharahum shakirin, na kuwa pia hutowakuta wengi wenye kukushukuru na kukutii kwa kazi nitakavyoifanya. Ibilisi anachukua ahadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjibu Ibilisi, inna ibadi, hakika ya waja wangu, laisa laka alaihim sultanu, wewe huna mamlaka ya kuweza kuwaendesha unavyotaka wewe. Inna ibadi, hakika ya waja wangu, laisa laka alaihim sultanun, ay inna ibadi almukhlisina au almukhlasina laisa laka alaihim tasallutun, huna uwezo wewe bil ighwai, wa kuwapoteza, liannahum fi hifdhi wa amani, kwa sababu wao wako katika hifadhi yangu na udhamana yangu. Wakafa birabbika wakila, na anatosha Mola wako Allah kuwa asiman wa hafidhan lahum, kuwa mtetezi na mnusuru wao, min kaidika wa sharrika, kutokana na vitimbi vyako na shari zako. Mwenyezi Mungu Subhana atawahifadhi. Tulipita kule katika Suratu Nahli, Mwenyezi Mungu anasema innahu laisa lahu sultanun, sheitani hana mamlaka na uwezo wowote ala alladhina amanu, Kwa walioamini sheitani hawawezi. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, uwezo wa Ibilisi uko kwa wale ambao wameamua kumkumbatia Ibilisi. Na ndio utaona wakati mwingine mtu akivuta sigara anapanda shetani, mwingine akinywa chupa ya soda, soda kidogo amepanda shetani, mwingine akichukua udi akachoma tu shetani kashapanda kichwani, kwa sababu yeye na shetani ni marafiki. Umefahamu? Inna ibadi laysa laka alaihim sultan wakafa birabbika wakila, anatosha Mola wako kuwa hafidh wa kuwanusuru, kuwalinda, kuwasimamia waumini. Baada ya maelezo hayo, Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha waja wake ihsani zake, anawakumbusha waja wake neema zake, anawafahamisha waja wake athari za kudura zake, anawafahamisha waja wake wahadaniyatihi, upweke wake. Faqala, anasema rabbukum, Mola wenu wa haki, Mola wenu wa kweli, Mola wenu mlezi, alladhi, ni yule ambaye kwamba yuzji lakumul fulka, ambaye anaziendesha kwa maslahi yenu jahazi, meli na kadhalika, vyombo vya baharini hivyo. Yuzji lakumul fulka fil bahari. Kwa nini anaviendesha? Vinatoka Unguja vinakwenda Pemba, vinatoka Pemba vinakwenda Tanga, vinatoka Unguja vinakwenda Dar es Salaam, vinatoka Dar es Salaam vinakwenda Komoro. Allah anasema litabtaghu min fadhilihi, katika mzunguko huo madhumuni yake Allah muwe mnatafuta fadhila zake, muwe munahangaika kutafuta riziki. Utakwenda kuchukua mihogo Pemba ulete hapa, utakwenda kuchukua mbatata Tanga ulete hapa, utakwenda kuchukua tungule Dar es Salaam ulete hapa, na wewe hapa kama una nazi utapeleka bara. Hiyo ndio dunia inavyokwenda, hivyo ndio dunia inavyokwenda. Litabtaghu min fadhilihi. Sasa zile jahazi kutembea, zile meli kutembea, usifikiri ni ujuzi wa wataalamu na mashine za kisasa zilizotengenezwa ndio zinazoifanya meli yende, bali ni amri ya Mwenyezi Mungu ndiyo aliyoamrisha meli itembee. Ndio Allah anatukumbusha fadhila zake hizo. Rabbukum, Mola wenu wa kumwabudu, Mola wenu wa kumtii, Mola wenu wa kutekeleza amri zake. Alladhi, ni yule ambaye yuzji lakum, anazipeleka kwa maslahi yenu, kwa manfaa yenu. Alfulka, anazipeleka na kuziendesha jahazi na meli, fil bahari, zinapokuwa baharini. Litabtaghu min fadhilihi, ili nyinyi waja mutafute fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi, tembeeni huku na kule, nendeni mukatafute riziki za Allah, lakini muelewe tu wa ilaihi nushur. Wakati huo mnafanya biashara, muko Dar es Salaam, mko Komoro, muko Mtwara na sehemu nyingine, muwe mnafanya na maandalizi ya kukutana na Allah. Kufanya kwako biashara au madaraka yako yaliyokuhamisha Unguja yakakupeleka kituo cha kazi Musoma, bado uelewe kwamba Mwenyezi Mungu yupo, wa ilaihi nushur, na ujue siku moja kwa Allah utakusanywa na uhisabiwe kwa yale uliyoyafanya katika dunia. Tayib, hizo ni fadhila zake Mwenyezi Mungu. Ay rabbukum ayuhan nas huwa alladhi yusayiru lakum sufna fil bahari litatlubu min rizqihi, mukatafute riziki zake Allah, fi asfarikum, katika safari zenu, wa tijaratikum, na katika biashara zenu. Katika aya kama hii Mwenyezi Mungu anatufahamisha, ukiona maisha yamekamata Unguja, Sio kwa sababu umezaliwa Unguja lazima ufie Unguja. Toka nenda sehemu nyingine, pengine Mwenyezi Mungu milango yako ya wepesi wa riziki ameiweka sehemu nyingine. Kuna watu wametoka mbali mbali wamekuja hapa Zanzibar, walikuja wanyonge, Mungu kawainua. Na kuna wengine hapa hali zao zilikuwa ngumu, wamesafiri wako mikoani, Mungu amewainua. Kwa hivyo wewe kuzaliwa Zanzibar sio sharti ufie Zanzibar, nenda kokote utakakokwenda katafute riziki. Usisahau tu ilaihi nushur, iko siku utarudi kwa Mungu. Kwa hivyo huko unakokwenda kasimame kutekeleza amri za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb, aya zinaendelea. Innahu kana bikum rahima, sababu ya kuziendesha meli na majahazi akawatoa sehemu moja kwenda nyingine, liannahu, kwa sababu yeye Allah mtukufu, kana bikum, amekuwa kwenu rahima, mpole, ana huruma na nyinyi, anawatakia maisha yenu yawe ya kheri, yawe ya salama. Ikibidi toka wende sehemu nyingine. Kama hapa Unguja umekaa mambo hayasomi, hamia kisiwa cha pili Pemba, wala hakuna tatizo katika hilo. Kuna watu walikuwa hapa walivyohamia Pemba mambo yamebadilika, na ukitoka kule ukija hapa, mwingine anaanza kuuza madagaa katika ndoo, anashika pompo pompo pompo, jina lake linapotea, anaitwa madagaa mtaani. Baada ya miezi 6 au mwaka anakuja kutafuta mlango hapa mchangani, hakuna mlango jamani. Watu wanashangaa, alikuwa anauza madagaa yule. Ndio, dhalika fadlullahi yutihi. Naam, innahu kana bikum rahima, ay huwa ta'ala rahimun bil ibadi. Walihadha, kwa sababu ya kuwa rahim, sahala lahum asbaba dhalika, Allah amewasahilishia sababu za kupata riziki. We usione haya maisha yamekuwa magumu na riziki kila ukifanya mikakati hazipatikani, ni kwa sababu tumemkera mwenye kutoa riziki. Badala ya kumtegemea Allah, watu wametengeneza fikra na mawazo kwamba akili ndiyo zinazomfanya mtu aweze kufanikiwa. Si kweli. Hatuwezi kufanikiwa kwa akili wala kwa elimu tunazozisoma. Ili tufanikiwe, tuishi vile anavyotutaka aliyetuumba tuishi, basi utaona maisha yatakavyokuwa mepesi. Lakini kinyume na hivyo, mpaka kiyama kitakuja kuwarithi au watakao kuwepo katika dunia, siku zitazidi kutakamia na hali itazidi kunyongea. Umefahamu eh? Tayeb. Wa idha massakumudhurru, Allah anasema tizama mwanadamu alivyokuwa si mtu mwema. Wa idha massakumudhurru, munapofikwa na matatizo, fil bahari, huko baharini, kama jahazi linapigwa na dharuba, au hata huku mchikavu yametokea maradhi na shida, dhalla man tad'una illa iyahu, hata wale waliokuwa wana waungu wao, wana masanamu yao, wana mizimu yao, wote hao penye dharuba huwa hawatokei tena eh? Wanamkimbilia Mungu. Mungu wangu tuokoe, tuangalie, tushike mkono. Idha massakumudhurru fil bahari dhalla man tad'una illa iyyahu, ay wa idha asabatukum shiddatu wal karbu fil bahari wa khashitum, mukaogopea, fil gharaqi, mtazama, dhahaba an khatirikum, wanakuwa mbali kutokana na mawazo yenu. Man kuntum taabudunahu, wale mliokuwa mkiwaabudu, minal aliha, Walam tajidu ghaira Allah, na hamumuoni mwingine asiyekuwa Allah. Mughithan yughithukum, mnusuruji wa kuwanusuru nyinyi. Fal insanu fi tilka alhali, mwanadamu katika mazingira hayo, la yatadharrau, hawi mnyenyekevu tena, ila swanami walwathani walmalaki, hawanyenyekei wote hao walfalaki na nyota. Wa innama yatadharrau ila Allah, penye matatizo mwanadamu humkimbilia Allah. Ilikuja korona hapa sote tukamtambua Allah, mpaka watu wa dunia ndio waliokuwa mbele kuwahimiza watu waende wakamuombe Allah kwa ibada zao mbalimbali, Mungu atuondoshee maradhi. Hakuna mahala pengine tulipokimbilia. Lakini baada ya kutuondoshea hayo maradhi, angalia sifa anayotuzungumza Allah, falamma najjakum ila albarri, tunapowaokoa tukawafikisha salama nchi kavu, au tunapowaokoa tukawaondoshea maradhi, au tunapowaletea neema kuwa mlikuwa hamna mvua au chakula, a'radhtum, mnapuuza tena kumkumbuka yule aliyowaokoa na kuwanusuru. Wa kana al-insanu kafura, amekuwa mwanadamu ni mtu mwenye kukufuru neema za Allah. Katika Suratul Adiyati, innal insana la yatgha, kwa hakika mwanadamu hupindukia mipaka ya Allah. An raahu staghana, hasa pale anapojiona hana shida, ana mali, anapotaka anakwenda, anachotaka anafanya. La yatgha an raahu staghana, anapojiona yuko vizuri. Tayib, falamma najakum ila albarri, tunapowaokoa tukawafikisha nchi kavu, a'radhtum, mnampuuza yule aliyowafanyia ihsani hiyo. Wa kana al-insanu kafura, amekuwa sheitani ni mwenye wakana al-insanu, amekuwa mwanadamu kafura, ni mwenye kukufuru neema za Mola wake. Anasema subhanahu wa ta'ala, afa amintum, hivi kweli nyinyi mnaaminisha kwa kuwa mshafika nchi kavu, an yakhsifa bikum, kwamba hawezi kuwazamisha na kuwadidimiza nyinyi, janibal barri, uo upande wa nchi kavu. Mnafikiri Mungu hawezi kuwazamisha? Kwamba mlipokuwa baharini mkaona kwamba kwa hapa hatuna wa kumuelekea isipokuwa Allah, mmekuja katika nchi kavu, mmerudi katika maasi. Suala anauliza Allah, afa amintum, kwani mnaamini an yakhsifa bikum, kwamba hawezi kuwazamisheni nyinyi Allah, janibal barri, huo upande wa nchi kavu, akitaka kuwazamisha mnafikiri Mungu hawezi? Au yursila alaikum hasiba, au mnadhani kwamba Mungu hawezi kuwapelekea mvua ya mawe? Uko nchi kavu hawezi kuwapelekea mvua ya mawe? Thumma la tajidu lakum wakila, na atakapochukua hatua hizo Mwenyezi Mungu hamutampata mtetezi atakayesimama kuwaokoa na adhabu na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Afa amintum. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa katika aya iliyotangulia anauzungumza udhaifu wa mwanadamu kwamba anapokuwa baharini yakatokea matatizo yatakayotokea, haraka humkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, vingine vyote huwa vinampotea na huwa havioni tena.
Imani yake moja kwa moja anaamini mwenye uwezo wa kuwanusuru ni Allah peke yake. Lakini mwanadamu huyo anapofika salama kule alikofika, badala ya kuendelea kumshukuru Allah kwa kujenga imani ya kwamba yule aliyeweza kuwaokoa walipokuwa baharini ndiyo anayestahiki kutuiwa na kuabudiwa, bali wao hurudi tena katika maasiya. Ndiyo suala linakuja, Mwenyezi Mungu anawauliza watu hao, afa amintum, hivi nyinyi mmejiaminisha kwa maana muna uhakika kwamba muko salama, an yakhsifa bikum janibal barri, kwamba Mungu hana uwezo wa kuchukua hatua za kuwaangamiza mtakapokuwa huku nchi kavu. Na hii suala maana yake anakusudia Mwenyezi Mungu, wala msijiaminishe kwamba muko salama kwa sababu muko katika nchi kavu. Huku nchi kavu pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anao uwezo wa kuwachukulieni hatua, kama imani yenu na fikra zenu kwamba mulikuwa mkiogopa tu kwa kuwa muko baharini, basi munatakiwa kuendelea kuogopa hata kama muko nchi kavu, kwa sababu Mungu anaweza kuwachukulia hatua huko nchi kavu. Ndiyo aya ikaendelea, au yursila alaikum hasiba, Mungu anaweza akawazamisha katika nchi kavu, akaleta zilzala, ardhi ikapasuka, watu wakazama. Mara ngapi yametokea matetemeko ya ardhi, kwa mamilioni ya watu wakapotea katika ardhi. Uwezo huo Mwenyezi Mungu anao. Au yursila alaikum hasiba, au anaweza akawapelekea mvua ya mawe ikawaua wote waliopo katika eneo hilo. Na wakati huo Mungu atakapoleta mvua ya mawe au atakapoleta tetemeko la ardhi, thumma la tajidu lakum wakila, kisha hamtampata kwa ajili yenu atakayesimama na nyinyi kuwatetea au kuwaokoa au kuwasemea, hamtompata. Kwamba watu wote, kila atakayetaka kujaribu kujiokoa itakuwa ndiyo safari ya kuelekea zake kwa Allah Subhana. Am amintum, au mnaamini an yuidakum fihi, kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwarejesheni tena? Si mshatoka hapa kwenda bara? Kwani mkisha kufika bara hamtarudi tena hapa kwenu? Usafiri mtakaorudia si ule ule. Anayo nafasi ya kukurejesheni tena mule baharini ambamo mwanzo mulimtaka msaada. Ndiyo am amintum, bali musiamini pia an yuidakum fihi, kwamba Mungu hana uwezo wa kuwarejesha tena katika bahari taratan ukhra, mara nyingine. Anao uwezo huo, akalazimisha musafiri kufata bidhaa mahala fulani inayohitajika katika maisha yenu. Sasa mtakapokuwa umo baharini, fayursila alaikum qasifa minarrihi, akawapelekeeni upepo tasa, upepo mkali, upepo wa kimbunga, upepo ambao hauji mvua, upepo wa kuangamiza. Fayughriqakum, akawa ni sababu ya kuwaangamizeni. Bima kafartum, na atachukua hatua hizo Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukufuru kwenu, kutokushukuru neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaneemesha. Thumma la tajidu lakum alaina tabia, kisha hamutompata lakum, atakayesimama kwenu nyinyi, alaina, juu letu sisi, kwa maana ya kutugomba au kutulaumu, bihi, kwa hilo lililotokea, hamtompata tabia wa kulifuatilia ilikuwaje.
Kwa nini watu hawa wakaangamizwa? Huyo mtu hamtampata. Hapa duniani wakati mwingine hutokea masuala watu wakasema labda twende pale tutakwenda kupata haki, na hapo wanapokwenda haki napo haipatikani. Hiyo tu dunia. Mungu akichukua hatua yake, nani atakayesimama kumhoji Allah subhanahu? Aya hizi zinatuhimiza wakati wote, mahala pote, tuwe na Allah subhanahu wa ta'ala, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yeye peke yake ndiyo mwenye uwezo wa kutunusuru, wa kutuongoza, wa kutusimamia na wa kutupa kheri za dunia na akhera, bila ya kuishi anavyotaka yeye. Tusiwaze, tusifikirie, wala tusipange kwamba tutatoka katika hii hali tuliyonayo. Hilo haliwezekani tena, haliwezekani tena, halitatokea. Kama tunataka kurudi katika neema, ni lazima turudi katika maelekezo na mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo, maisha tandhanka yataendelea mpaka siku ambayo Mungu atairithi ardhi na waliomo. Allahumma ya Rabbana ghufir lana fima madha min adh-dhunubi yasir lana kulla asiri indana. Allahumma ghufir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma bifadlika ahyina muslimin wa amitna mu'minin wa alhiqna bisalihin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi